Watu waliotoka katika ajali ile safarini, akawaonyesha ya kwamba kuna mahali pa kupumzika, na mahali hapo ni kanisa lake, na likaonyeshwa kanisa hilo kwa namna zake za kweli. Leo Mungu anaanza kwa kunena kwa watu katika kanisa hilo la kweli. Naam, mambo yote nyie ambao mpo ndani ya kanisa yatendeke, yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Haleluya!
Amen.
Lazima. Kwa hiyo ikiwa hawa watu ndani ya kanisa watashindwa kufanya mambo yao kwa kufuata utaratibu ambao Mungu ameuweka, ninawatangazia kama tusipoisikia neema ya Mungu, saa ya mlango wa rehema kufungwa inakuja. Hii ni saa ya rehema ya kwamba turejee katika utaratibu ambao umewekwa na Bwana. Na kanisa hili tunaendelea kulichambua leo, ni lazima zote taratibu zifuatwe bila kuacha hata moja. Twende katika kitabu cha Kutoka 19. Msomaji anzia ule mstari wa kwanza.
Naam.
Kitabu cha Kutoka 19 anza mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri,
mwezi wa tatu baada ya Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri,
siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
siku hiyo hiyo wakafika katika jangwa la Sinai.
Na walipokuwa wameondoka Refidimu
Na walipokuwa wameondoka Refidimu, hilo eneo,
na kufika jangwa la Sinai, wakatoka katika lile jangwa la Israeli wakapiga kambi huko
wakapiga kambi. Walipofika hapo, wakiukabili mlima,
wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu.
Musa ambaye ni kiongozi, na leo ndani ya kanisa lazima kuwe na uongozi kama tulivyotambulisha, na uongozi huo lazima uelewe ya kwamba kichwa cha kanisa kama jana nilivyoeleza, yani kiongozi mkuu wa kanisa ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Na ndiyo maana Musa akiwa kiongozi kati ya wana wa Israeli anakwenda kumsikiliza mwenye kanisa ambaye ni kiongozi mkuu. Kwa hiyo Musa anawaacha eneo lile ambalo wana wa Israeli wameweka kambi, akaenda kwa Mungu. Endelea msomaji.
Na Bwana akamwita toka mlima ule akisema,
Bwana akamwita akisema,
utawaambia nyumba ya Yakobo
utawaambia nyumba ya Yakobo.
na kuwaarifu wana wa Israeli
Unajua Yakobo huyu ndiye aliyetangaziwa na Bwana. Yakobo maana yake ya mwanzoni ilikuwa ni mjanja mjanja. Hiyo ndio maana, fuatilia maana ya Yakobo, mjanja mjanja. Na ndio maana inafika hatua mara baada ya Mungu kumkamilisha anamuondoa katika hilo jina. Jana kuna kijana hapa ile juzi mlisikia anasema mimi naitwa Hasani lakini hilo jina hapana. Si mlikuwepo hapa?
na
Si mlikuwepo hapa? Huyo anatangaziwa kuitwa Israeli. Kwa hiyo anasema waambie wana wa nani?
wa Yakobo
Nyumba ya Yakobo. Soma maneno yafuatayo.
maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Hivi mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
na jinsi nilivyowachukua ninyi
na jinsi nilivyowachukua ninyi kutoka utumwani kwao juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi Mungu.
juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu
Sawa. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli,
kweli kweli, kulishika agano langu,
yani msifanye usanii kwenye kuitii sauti yangu, msiwe waigizaji. Yani msitii tu kana kwamba ni msanii. Anasema itiini sauti yangu kweli kweli. Endelea msomaji.
hapo ndipo
Hapo
takapokuwa tunu kuliko makabila yote ya watu,
ndipo mtakapokuwa tunu kuliko makabila yote ya watu,
maana dunia yote pia ni mali yangu.
kwa maana dunia yote pia ni mali yangu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anamuelekeza Musa ya kwamba haya, nenda Kawaambie hawa wana wa Israeli. Nasikiliza nikuambie kitu kimoja hapa. Wakati fulani kuto kumtii kiongozi wako aliyewekwa na Mungu kutakugharimu. Unaweza usielewe, lakini kutakugharimu. Lakini sogea mbele kidogo nikueleze hili. Ikiwa hata kiongozi wako atatamka maneno kinyume na utaratibu wa Mungu, hayo usiyatii. Na ndio maana inafika sehemu hata kama Bwana amesema tiini mamlaka za serikali za dunia, inafika sehemu Petro anawaambia mitume ya kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko nani?
Wanadamu.
Kwa hiyo huyo ni mwanadamu tu, kiongozi wako wa kanisa ni mwanadamu tu. Ikiwa atatamka maneno kinyume na utaratibu wa Mungu, hayo siyo ya kuyafuata. Lakini kiongozi anayeleta mambo mema sawasawa na neno la Mungu, hayo ni lazima tuyatii. Na kama leo tusipowatii, tusipochukua hatua za kubadilika, hatutasalia. Musa anakwenda anawaambia wana wa Israeli, haya ndiyo Mungu aliyonielekeza. Na wana wa Israeli wakasema, oh, kwa sababu yametoka kwa Mungu, sisi tutayapokea. Ninawashauri wakazi wa eneo hili, ndugu zangu, haya yanayoletwa katika mkutano huu, maadamu ni kweli kweli yote ya Mungu, ni heri tukiyasikia. Haleluya!
Amen.
Ndipo baada ya kuona hatua hii imekaa sawa, sasa Mungu mwenyewe, kitabu cha Kutoka 20 tuanze fungu la kwanza.
Naam.
Anza msomaji.
Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno hayo yote akisema,
Sikiliza. Haya yananenwa na Mungu mwenyewe. Mungu akasemaje?
mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Na utashangaa ya kwamba hawa ni wana wa Israeli, kutano hili. Lakini kwa nini Mungu anaamua kutumia kauli ya umoja? Anahitaji mmoja mmoja mkazi wa Buganda, mmoja mmoja mkazi wa Nyaingi, mmoja mmoja, kila anayesikia sauti hii kutii sauti na maagizo yake Mungu mwenyewe. Lakini ananena kwa mkutano kama hivi, anasema hivi ya kwamba mimi ni nani?
Bwana Mungu wako kutoka katika nyumba ya utumwa wa
Niliyefanyeje? Niliyekutoa katika nyumba ya utumwa wapi?
Misri.
Sawa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Moja, moja, usiwe na miungu namna gani mingine ila nani?
Mingine mimi.
Ila mimi. Endelea msomaji. Nakushukuru sana rafiki.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho wapi? Mbinguni,
wala kilicho chini ya dunia,
wala kilicho chini ya dunia,
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Yaani hivyo usivisujudie wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
na wabatilisha wana maovu ya baba zao
ninawapatiliza wana maovu ya baba zao,
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
yaani hata kizazi cha 4 na cha 5 cha wanichukiao.
nami na warehemu maelfu maelfu
Lakini mimi Bwana ninawarehemu maelfu elfu
wanipendao na kuzishika
hao wanipendao na kuzishika nini?
amri zangu.
Na kuzishika amri zangu. Na ili uelewe eneo hili, Ili uelewe eneo hili, soma kitabu cha Yohana 14:15. Yohana 14:15. Msomaji sogea hapo.
Yohana 14:15.
15.
Sawa.
Soma hapo. Mkinipenda ni lazima mshike amri zangu.
Naam.
Na huo ndio utaratibu. Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma kama ilivyoandikwa.
Yohana 14:15. Neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Neno la Bwana linasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Na ndiyo maana Bwana haishii kusema, yeye anawalaani kizazi cha 4 na cha 5 cha wamchukiao, hao wanaoshindwa kufuata taratibu zake.